Refresh.
Baada ya picha tofauti tofauti kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Nisha kuwa kwenye mapenzi mapya na mwanaume mwenye asili ya kizungu, picha hizo zilizua maswali mengi sana yalitusukuma as Refresh kumtafuta Nisha na kumuuliza ili kuweza kupata ufafanuzi kuhusu ishu hii imekaa vipi.
Unajua watu wanajaji kwa cover, hawajaji kwa kitabu. Mi mara nyingi nimekuwa nikiwakilisha cover, alafu sio kitabu. Na kuzungumzia cover namzungumzia Nisha, simzungumzii Salma. Mimi binafsi sipendi vibenten. Ila watu wanaweza wakajaji kwamba anapenda vibenten kwa sababu labda nilimposti Brown, lakini ukizungumzia Brown, Brownie ni video king wa video yangu ya Bachelor. Labda mtu atakwambia labda umemposti, unapenda vibabu, umemposti mzungu, ni video king wa video yangu ya yeye, vitu kama hivyo. So binafsi, maisha yangu binafsi huwa sipendi kuyaweka wazi na watu wakajua. Hakuna mtu ambaye anamjua mwanaume wangu. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua kama mimi na date na kibenteni au umri wangu au aliyenipita.
Lakini pia Nisha amekataa kuhusu ishu ya yeye kujihusisha na VIBEN TEN kama watu wengi wanavyohisi. But seems like Nisha ana message kwa vijana wa kike au niseme wasichana au wanawake wenye kujihusisha na mapenzi ya kuwa na mpenzi mdogo kiumri. Kitaani tunamuita Ben 10, and this is what she said on Refresh.
Mapenzi hayachagui. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu ambaye ameamua kuwa na kibenteni. Huwezi jua, pengine ana mapenzi ya kweli na yeye. So kuanza kumzungumzia mtu kwa nini amedate na kibenteni au amedate na kibabu ni kuingilia ufaragha wa mtu. Kwa hiyo mapenzi hayachagui.
Refresh.